Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza taarifa zile zilizo kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima nilizoweza kukuandalia inamhusisha mtu mzima, mtu mzito Harmonize Rajabu Abdul Karim pamoja bwana na mama kipenzi, unamzungumzia Kajala Frida Masanja. Tunafahamu bwana wawili hao hapa tayari wameshaweza kurudiana na for this time wamekuwa ni watu ambao bwana wanatembea kwa pamoja na wanakula maisha kama ilivyokuwa hapo awali bwana, kabla hawajaweza kuachana Harmonize na KAJALA walikuwa na wanafuatana kila wanapoenda pamoja na KAJALA, na wamekuwa wanapenda sana bata, wanapenda sana starehe. Sasa leo hii bwana Harmonize bwana ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, yeye pamoja na mtu mzima, anazungumzia mabebi mama wake, baby mama KAJALA Frida Masanja. Bwana ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusambaza picha hizi hapa ambazo zimeweza kuvuja katika siku ya leo zikionyesha bwana wapo katika hoteli fulani au wapo nyumbani wakipata chakula wakilishana. Hapo pembeni yao akionekana mtoto wa KAJALA Frida Masanja, anazungumzia Paula wa KAJALA Masanja. Bwana kama tunavyomuona bwana KAJALA na Harmonize wanaonekana hapo katika furaha kubwa sana, especially baada ya penzi lao kuweza kurudi upya, na wanaonekana wanalishana kwa furaha, kila mmoja akiwa na furaha na wakitabasamu. Alafu nyuma yao bwana, kama nilivyoweza kukwambia, akionekana mtoto wa KAJALA, yani ndo kama anafika akiwatazama. Sasa hii picha bwana imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na kuendelea kuwakera baadhi ya watu ambao bwana wamekuwa wampendi Harmonize pamoja na KAJALA, na wamekuwa wapendi penzi lao, wanazidi kukelwa na hiki kitendo ambacho Harmonize na KAJALA wamekionyesha leo hii. Sasa hii imekuwa ni too much sana kutokana basi na KAJALA na Harmonize wamekuwa ni watu ambao wanazidi kufanya mambo yao wakiyaweka faragha na kuyaonesha basi kwa watu, ili basi wale ambao walikuwa wanasema kwamba Harmonize na KAJALA hawezi kurudiana wazidi kukelwa zaidi. Ni mtazamo wako, tupia maoni sehemu ya section, zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.